بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala. Ayuha ikhwatu lmuminuna ibadallah, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tunaangalia katika babu la yustashfau billahi ala khalqihi, yani hapataki shufaa kwa Allah kupitia viumbe vyake. Yani wewe ukapita kwa fulani mtu, mimi nataka Allah, nataka shufaa kupitia kiumbe wewe, haifanywi hivyo kama wanavyofanya baadhi ya watu. An Jubair ibn Mut'im, imepokewa hadithi kutoka kwa Jubair ibn Mut'im radhiyallahu anhu qala, amesema Jubair, jaa arabiyu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja arabiyu. Arabiyu ni Waarabu wa shamba, mabedu wale. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, nukihatil anfus wa jaa al-iyal, yani nafsi zimeangamia na watu wamekuwa na njaa, familia zimekuwa na njaa. Kwa harakati amwal, na mali zimeangamia. Fastasqi lana rabbaka, basi tuombee mvua sisi kutoka kwa Mola wako. Fa inna nastashfi'u billahi alaik, kwani sisi tunaomba shufaa kwa Allah kupitia juu yako wewe, yani kupitia wewe. Wabika ala Allah, na kwako wewe juu ya Allah. Faqala nabii, yani tunaomba shufaa kwako wewe juu ya Allah tabaraka taala. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanallah subhanallah, ametakasika Allah, ametakasika Allah. Fama zala yusabbihu, basi hakuacha kuwa Mtume anamsabihi Allah, hata urifa dhalika fi wujuhi ashabihi, mpaka yakajulikana hayo katika nyuso za sahaba zake. Thumma qala, kaza kisha akasema, waihak, ole wako we, atadri ma Allah, unajua nani Allah we? Inna sha'na Allahu a'zam min dhalik, hakika hali ya Allah ni kubwa kuliko hivyo unavyofikiria wewe. Innahu la yustashfa'u billahi ala ahadin min khalqihi, kwani hapataki shufaa kwa Allah juu ya yoyote katika viumbe vyake, kwamba unataka shufaa Allah kupitia kiumbe fulani, hapafanyi hivyo. Wa dhakara alhadith, na kaitaja hadithi kiurefu wake. Hadithi hii rawahu Abu Daud, ameisimulia Abu Daudi katika sahihi yake, lakini kaweka kipande hichi kuona kwamba hapataki shufaa kwa Allah kujua viumbe vyake. Fihi masail, ndani ya darsa hii kuna masail tuliojifunza. Anasema la kwanza, ula inkaru ala man qala nastashfi'u billahi alaika, yani kumkanusha, kumkataa kabisa yule ambaye anasema si tunataka shufaa kwa Allah juu yako wewe. Athania, la pili, taghyiruhu taghayyuran urifa fi wujuhi ashabihi, yani kubadilika kwake Mtume, alibadilika hali yake mpaka taghayyura, kubadilika ambavyo urifa fi wujuhi ashabihi, kulijulikana katika nyuso za masahaba wake, walijua. Min hadhihi alkalima, kutokana na tamko hili tu. Athalitha, la tatu wajifunza, innahu lam yunkir alayhi qawluhu nastashfi'u bika ala Allah, hakukanusha hii nastashfi'u bika ala Allah, lakini aliyoikanusha hii nastashfa'a billahi alayka, hii ndio aliyoikanusha, lakini bika ala Allah hii sio aliyoikanusha yeye. Maana kama sisi tunakutaka wewe kwa Allah utuombe shufaa, hai hakuikanusha. Lakini sisi tunataka msamaha Allah, tunataka shufaa Allah juu yako wewe, ili kalikataa, sema hapafanywi hivyo. Rabia ya nne, tambihu ala tafsiri subhanallah, matanabahisho juu ya tafsiri ya hii neno subhanallah. Alkhamisa, anna almuslimina yasalunahu sallallahu alaihi wasallam ala la liistisqa'u, kwani Waislamu wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili alistisqa, kwa ajili ya kuomba mvua, wanamuomba yeye awaombee mvua kwa Allah tabaraka taala. Wamefanya hivyo Waislamu na wanajuzu kufanya hivyo, lakini walikataa hiyo istishfa'u billahi ala khalqihi, Kumtaka shufaa Allah juu ya viumbe vyake. Darsa yetu insha Allah taala itaishia hapa. Tukija kuendelea kwa darasa, anasema jaa fi himayati nabii sallallahu alaihi wasallam hima tauhidi wa saddidihi turqu shirki. Insha Allah hii darsa itakayofuata. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.